Na polisi mjini Kisii wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliofika nje ya lango kuu la kituo cha polisi cha Kisii cha Kati kulalamikia mauaji ya mmoja wao. Kulingana nao, polisi walimpiga mkazi mwenzao kwa jina Bramwel Jimmy hadi kufa kwa madai kuwa alikiuka masharti ya kafyu.
Mtaa wa Kisii ulitawaliwa na waandamanaji. Maandamano haya yakichochewa na madai ya mauaji ya kijana mmoja wa umri wa miaka 27 na maafisa wa polisi. Kijana huyo Bramwel Jimmy anadaiwa kupigwa kinyama na maafisa wa usalama wa kituo cha Kisii cha Kati alipoenda kuwaona wenzake waliokamatwa kwa makosa ya kukiuka amri za kafyu.
Mwenzangu aliye alikufa, tulipigwa naye huko station wakati tulienda kuona one of us alikuwa ameshikwa usiku on Saturday around saa 5:30. Kuingia pale, huyo reporting officer akasema tunataka kutoa mahabusu ndani ya station. Hapo ndio wakaita maaskari walikuwa patrol, wakatukanyaga kweli kweli. Hata mimi ukiniona vizuri hivi, huyo mwenzangu naye alipigwa hapa kwa abdomen, amekufa sababu ya internal bleeding, alitoboka kwa tumbo.
Tumeenda huko kwa police station, like tulikuwa tuna demand justice, wametutupia tear gas, tumechapwa, hata mi nimeumia mguu.
Mwenda zake anasemekana kupata majeraha mabaya tumboni na alifariki asubuhi ya leo alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Nyanchwa.
Kama maaskari ndo wanatuua, sasa tunafaa tutorokee nani? Bram amekufa kinyama kaa muizi na yeye si muizi.
Mbona aliuliwa hivyo kinyama kama hakuwa amefanya makosa? Tunataka tu government na hao polisi walimuua wachukuliwe action.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii Jebel Munene amesema kwamba uchunguzi umeanzishwa na iwapo afisa yeyote atapatikana na kosa la mauaji atachukuliwa hatua za kisheria. Aidha, Munene amesema japo hadi asubuhi hamna yeyote aliyeripoti kisa kama hicho katika kituo cha polisi mjini Kisii. Ameshauri familia ya marehemu kuandikisha ripoti katika kituo chochote cha polisi mjini humo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.